Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi Tanzania, it's your girl Kida on Info TZ, ambapo tunakutana kila siku, kila wiki kupata zile info kali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kuhusiana na wasanii na pia soko zima la muziki. Subscribe on our YouTube channel, like and comment, also share with anyone unayetaka naye apate info kali kutoka Alikiba ambaye amefunga ndoa jana mjini Mombasa nchini Kenya na mpenzi wake wa muda mrefu kidogo, mwanadada ambaye tunamfahamu kwa jina la Amina, na ndoa yao ya Kiislamu mashallah, ambayo imefungwa jana Mombasa. Yes. Na wasanii wengi wameonekana wakiwa wanatoa hongera na wengine wakiwa wanaponda, wengine wametoa mapovu, oh sisi hatukualikwa. Kina Dully Sykes wanasema kwamba wao na Alikiba ni watu wa kitambo, lakini Alikiba amefanya choyo, akualika hata kwenye harusi. Kwa vitu kama hivyo vinakuwa havijapendeza. Lakini cha kushangaza zaidi ni msanii Diamond Platnumz ambaye the last hatuku expect kwamba yeye angemtakia heri au angemtakia baraka njema Alikiba katika ndoa yake. Diamond Platnumz yeye katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya: wadau, nimeambiwa King Kiba kaoa leo, mpeni salamu zangu za ndoa njema na maisha yenye furaha, amani na baraka tele, alisema Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho ni mfano wa kuiga kwamba Diamond na Alikiba sasa hivi wako vizuri, though tumeona wawili wao katika mitandao ya kijamii mara nyingi wamekuwa wakibishana na kutupiana maneno machafu, lakini kwa sasa tunaona kwamba mambo yao yote yako safi mpaka Diamond Platnumz kumwisha Alikiba ndoa njema. That's a good thing to go. That's it.